Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina muallimina wa qudwatina wa murshidina wa qaidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaykum jami'an wa rahmatuhu wa barakatuh. Nafikiri mpaka sauti imebadilika kidogo, manake kusimama mbele za watu si kitu rahisi. Unaweza ukaangusha kitu ukaambiwa chako ukakataa. Naam, subhanallah, la ilaha illa Allah. Nasalullah al-afwa wal afiyah. Ama yaliyozungumzwa na Sheikh Nuruddin Kishk hafidhahullah wa ra'ah wazadahu min al-ilm wal ma'rifa, na tunamuomba Allah jalla wa ala haya yaliyozungumzwa tuondoke nayo insha Allah taala, kwa sababu huko nyuma tulikuwa hatujui, na hakika asojua na alikuwa hajui hukumu ya kitu basi halaumiki, lakini baada ya kujua, kwa sababu ninakumbuka tulikuwa hatuendi katika malka kama mtu anaozesha binti yake. Subhanallah. Ake tulikuwa tuna escape wanaposema jamaa, tunapiga chenga. Lakini subhanallah, baada ya kufahamishwa tukaanza kidogo kidogo, khutwatan fa khutwa, kisha tukapanda tukapanda, tumefika kileleni, walillahi alhamd. Kwa hiyo kosa limesahihishwa na halitorejea. Na nakumbuka subhanallah, ilikuwa kila kitu yataallaq bilmar'a tunaambiwa aib, kila kitu aib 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 aib. Kwa hiyo ikawa hata kumsifu binti yako huwezi, kwa sababu mzee mmoja wa Kiarabu anamtazama mwanawe, Mwenyezi Mungu alivyompa jamali, hakutaka kumwambia mwanawe, akamwambia Khadija, akamwambia naam baba, umemshinda mami yako. Sasa akamuuliza baba yake, akamwambia kwa nini baba? Akamwambia kwa kufagia. Hakutaka hata kumwambia kwa uzuri, Allah kakupa uzuri, ila mashabaha dhalik, subhanallah. Lakini ni vitu vilivyokuwepo vinasahihishwa kisha vinatengemaa, ili tuwarithishe na wale watakaokuja wapate kitu tayari kimekuwa wrapped up, maana wanavyosema. Mimi sina jengine isipokuwa nimepewa vyeo vya kuitwa sheikh. Mimi si sheikh, ana akh au al-akh Malik Ambu Saidi maarufu. Nipo kidogo kwenye kalima tunapeleka kama alivyotuhusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema balighu anni walau aya, fikisheni japo kuwa aya moja. Si lazima uwe shekhe umefunga malemba na kidogo tumechukulia haiba ndo kila kitu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotazama ni moyo wako, ni moyo uliosalimika. Na tumo ndani ya dini hii, dini ya Allah Jalla wa Ala, kujisalimisha. Na pia utakuwa masul amama Allah yaum alqiyama ikiwa umejifundisha kitu thumma taktum, kisha hiki kitu kwa kificha, kifikishe. Umetoka hapa umeshasikia kuwa bwana tumeambiwa kadha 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 kadha, fahamisha. Lakini tunachotofautiana ni uslub. Hapo ndo watu wengi tunafeli, namna ya kuifikisha, kudeliver ile message, kuifikisha, na watu gani waliokuwa mbele yako, na namna gani uifikishe, na lini uifikishe. Hadha yahtaju kitu kinachoitwa alhikma. Hapa ndio mahali pake. Naam, subhanallah, la ilaha illa Allah. Sheikh, kwa kweli tunaendelea kupata haya manufaa mazuri na mazito, na mimi ndani yake nachukua vipengele viwili vitatu kisha navitia katika kalima ili tupate kutia nguvu juu ya nguvu juu ya nguvu, kisha vitu vinafika insha Allah. Kesho biidhnillah jalla wa ala subhanahu subhanahu, muhadhara utakuwa katika Masjid Bilal fil Hail biidhnillah taala, na tutapendelea zaidi ndugu zetu kutoka hapa Chicago na kadhalika Sehadhabi. Wa ana haqiqatan uthni alaykum wa yashhadu Allah jalla wa ala ma aqulu. Mimi nimetembea tembea Mabela, Al-Hail, ataraddad min makani ila akhar, walakin sahwatu ad-din, Hapa Seha Dhabi na Chicago huku, masha Allah tabaraka rahman.
Takbir.
Yani wallahi la mujamala. Hapa kuna jamiiyat, watu wamekamatana, wanatembeleana, kuna sehemu wakakaa wakapiga gumzo. Naam, inapatikana chai na sukuma, gumzo linakwenda, lakini ndani yake gumzo hili leo linakwenda na qala Allah wa qala Rasul, na Mtume anasema la tukthiru al-kalam illa ndani yake kupite qala Allah wa qala Rasul. Na hatukuja hapa kumuingiza mtu katika Uislamu, sisi tumeshaingia katika Uislamu. Fa alaina an nudhakkira ba'duna ba'dha. Kwa hiyo tuko hapa litadhkir walaysa lid'wa. Da'wa unakwenda nje, tad'u an-nasa ila dinillah, ila al-islam, ila an-najah, ila hadhihi as-safina. Lakini sisi tunamshukuru Allah jalla wa ala kwa sababu pia tunapitiwa na imani. Kama mnavyojua ndugu zangu katika imani ina fluctuate, inakwenda juu chini. Ramadhani watu top full tank qiyam, sio kwa sababu ya viqaimati tu, lakini unaona Ramadhani ina ladha yake, na kila mtu hawezi kuielezea hakikatan. Hata kama ukafunga baada ya Ramadhani huwezi kuipata ladha. Hata ukila kile kikaimati cha Ramadhani si kama kikaimati cha leo au cha funga sana. Naam, upikaji ule ule, sukari ile ile, lakini subhanallah, la ilaha illa Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalieni biidhnihi wa qudratihi wa jalalihi min ashabil janna. Naam.
Kesho kutakuwa na wanawake na wanaume pia.
Kesho naam ni wanawake na wanamume, na sehemu ya wanawake ni saha kabira jiddan biidhni almaula azza wa jalla, na tutaweka skrini kubwa ikiwa na sauti wadhih wuduh ash-shams. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa fursa kama hii. Mimi huwa sijitayarishi, nasukumwa tu na mimi naingia ndani yake. Wanasema kwa sababu nimetoka Usukumani kule, msukuma sukuma. Na mimi nakwenda hivyo hivyo, unaona. Manake napenda kumalizia kitu fulani ndugu zangu, sisi dini yetu hii din adhim hakikatan. Kule kwetu bara Shinyanga kule, wajua Wasukuma ni watu waoga kweli kweli. Msikiti wetu sisi tulikuwa tuna miti ya machungwa, make michungwa ile mikomamanga, basi yale makomamanga yanawiva mpaka yanapasuka, lakini wale Wasukuma hawasogelei kabisa. Ukimwambia vipi komamanga, nenda kachuma kidogo, kabe baba kuruani tena kweli kweli hasa. Anasema ukishika tu baba umeme wala usisogee. Kweli kweli kabisa, mpaka wadudu wanakula hawashiki. Walikuwa wakituheshimu sana, na kwa sababu ulikuwa utani. Na siku moja tukafanya tajruba, kulikuwa kuna vyoo vya msikitini. Sasa wenzetu wanakuja wanaingia wanafanya haja zao wanatoka. Tukaona pia usafi haupo na nini na nini, tufanye nini hapa? Tukiwakimbiza tukawafukuza, ndio yale yale yatarejea tena. Tukaandika herufi tu qaf ain jim, basi shekhe hawakurudi tena. Wakasema wameandika hapo kwenye mlango, ukiingia utoki. Kwa hakurejea tena. Tumia hikma kwa kila kitu, unatumia hikma na Mwenyezi Mungu anajalia ndani yake tawfiq wa sadad. Naam. Naam. Naam, naam. Nasallallahu alafwa wal afia. Watu wanapenda kucheka masha Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtanisaidia, Sheikh Nuruddin Kishki alipata kusema anapata thawabu yule mtu anayeingiza furaha katika nyoyo za watu. Na maisha ya leo kidogo kumekuwa kuna qilla fi ashya yani kathira jiddan, ziyarat qallat, watu hatuonani, tunaonana kwenye mpunga, kwenye malka au kwenye vilio, unaona, na haitakiwi vile. Na tumekuwa tuna maradhi mengi, maradhi mengi sana. Mtu anaumwa kichwa, ana dhiki, ana nini. Wallahi thumma wallah, mimi si mufti, mimi si shaikh, lakini dhanni, katika dhana yangu na rai, halafu nyinyi mtaipima pia kama inakwenda, kwa sababu kitu kizuri kikatolewa kwa Waislamu, kikaenda na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikapimwa vipimo vinavyotakiwa, kikawa kina faida ndani yake na manafii kathira, kichukueni. Ziara ni jambo kalihusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikatane.
Tutembeleane, tujuane. Kwa nini maradhi yamezidi baina yetu? Dhiki zimezidi. Kwa nini? Kwa sababu leo tumemtegemea bwana GSM. Si kumpigia simu tu ndugu yako au mama yako au baba yako, wanataka kukuona. Hapa kuna sirra adhim. Sasa tazama, mustashfa yako ni kumtembelea mama yako, kaondosha huzun na karb wa dhiq wa ma shabaha dhalik. Kwa hiyo, kwa sababu hatutembeleani, mimi katika dhana yangu kubwa tumeasi hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuambiwa umeasi, kaambiwa Adam kaasi, itakuwa mimi na wewe? Kuasi ni kukosa, kuteleza. Sasa leo kama mama yako yuko Alhel, hujamtembelea leo na mwezi mzima, haifai.